Je, unajua kuna kitu unatumia kila siku ambacho kinaweza kuharibu figo zako pole pole bila wewe kujua? Leo nikuambie ukweli kwenye video hii ambao ukweli huu watu wengi hawaujui wala hawauzingatii. Tazama video hii mpaka mwisho, nimekueleza kila kitu. Lakini kabla ya kukuchambulia vitu hivyo, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kutazama video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Basi nikutajie baadhi ya vitu ambavyo usipotumia kwa uangalifu uko kwenye hatari kubwa zaidi ya kuharibu figo zako. Kitu cha kwanza, kula chumvi nyingi kupita kiasi. Watu wengi wanapenda matumizi ya chumvi nyingi sana, lakini je, unajua matumizi haya huweza kuongeza presha ya damu au presha ya juu kwenye damu au kuongeza shinikizo la damu na kusababisha uharibifu wa figo ambao unaenda taratibu. Kwa kama unapenda matumizi ya chumvi nyingi, video hii kupe tahadhari, tumia chumvi kwa kiasi, maana tabia hii huweza kupelekea uharibifu wa figo zako taratibu. Lakini kitu kingine ni unywaji wa vinywaji vyenye sukari nyingi sana. Unachotakiwa kujua ni kwamba soda nyingi, juisi nyingi za viwandani huwa na kiwango kikubwa sana cha sukari. Kwa hiyo vitu hivi hakikisha unatumia kwa kiwango kidogo sana au kwa kiasi sana, maana vina viwango vingi sana vya sukari. Lakini pia hata yale matumizi ya kawaida ya sukari ambayo unatumia nyumbani, tumia kwa kiwango kidogo sana, maana matumizi makubwa ya sukari kwenye mwili wako huchangia kupata matatizo mbalimbali, ikiwemo matatizo ambayo yanahusiana na figo. Kwa hiyo tumia vitu hivi kwa kiasi sana. Lakini pia dawa za kienyeji ambazo zinatumika pasipo vipimo sahihi. Wako baadhi ya watu ambao hutumia dawa nyingi za kienyeji bila kuwa na vipimo halisi au sahihi. Baadhi ya dawa hizo pia zina kemikali nzito au toxins, hali ambayo huweza kusababisha uharibifu wa figo moja kwa moja. Ubaya ni kwamba huwezi kuona matokeo hapo hapo baada ya kutumia. Vitu hivi huenda taratibu zaidi. Mabadiliko haya hutokea taratibu zaidi na uharibifu huu hutokea taratibu zaidi. Mwisho wa siku unaingia kwenye hatari ya tatizo hili la uharibifu wa figo zako. Lakini yako matumizi ya baadhi ya dawa za hospitalini ikiwemo dawa za maumivu. Je, unajua hata dawa za maumivu tu zinatakiwa utumie kwa uangalifu mkubwa sana? Wako baadhi ya watu wengi ambao hutumia dawa hizi za maumivu mara kwa mara bila hata ushauri au maelekezo sahihi ya kitabibu. Ninakushauri hata dawa za maumivu hakikisha unatumia kwa uangalifu mkubwa ili kulinda figo zako, maana baadhi ya dawa pia huweza kuathiri mtiririko wa damu kwenye figo na kuleta matatizo mbalimbali ambayo huharibu figo zako. Lakini tabia nyingine au sababu nyingine au kitu kingine ni kunywa maji kidogo sana. Watu wengi hawapendi kunywa maji ya kutosha kila siku, lakini haujui umuhimu wa maji kwenye mwili wako. Unachotakiwa kujua ni kwamba maji yana faida nyingi sana kwenye mwili wako, lakini matumizi ya kiwango kidogo sana cha maji kila siku huongeza hatari ya matatizo kwenye figo. Figo zinahitaji maji kusafisha sumu mwilini. Upungufu wa maji kwa kiasi kikubwa huongeza hatari ya mawe kwenye figo pamoja na kupata matatizo mengine hatari kwenye figo zako. Kwa hiyo hakikisha unakunywa maji mengi kila siku kwa ajili ya afya ya mwili wako pamoja na figo zako. Kula vitu vyenye protini nyingi sana kila siku kupita kiasi. Hapa nazungumzia vitu mbalimbali ikiwemo nyama nyekundu. Kuna baadhi ya watu ambao hula nyama nyingi kila siku. Si afya hii, lakini unaongeza hatari kwenye figo zako. Hali hii huongeza mzigo kwenye figo katika kufanya kazi kupita kiasi. Protini hizi nyingi huweza kuleta athari na mwisho wa siku kusababisha tatizo kwenye figo. Lakini kitu kingine ni kuvuta sigara. Wale ambao wanavuta sigara, fahamu kwamba uvutaji wa sigara unaongeza hatari kubwa sana kwenye matatizo ya figo. Hali hii hupunguza mtiririko wa damu kwenye figo na huongeza pia hatari ya kupata magonjwa ya figo. Kwa kama unavuta sigara, tabia hii ni hatarishi sana, hakikisha unaacha. Lakini pia kuna matumizi ya pombe.
Kipindi cha nyuma au siku za nyuma ulikuwa unasikia wataalamu mbalimbali ambao wa afya ambao wanashauri kwa habari ya kutokutumia pombe kupita kiasi. Lakini mwongozo mpya wa WHO, Shirika la Afya Duniani, unasema hivi, sio tu kutokutumia pombe kupita kiasi, matumizi yoyote ya pombe yanaweza yakasababisha madhara kwenye mwili wako. Na moja ya madhara ambayo unaweza kuyapata ni uharibifu wa figo kwa ujumla. Jua kwamba matumizi ya pombe huweza kuathiri uwezo wa figo katika kusafisha damu, lakini pia huweza kuongeza presha ya damu, lakini pia huweza kuharibu kabisa figo zako. Kwa acha matumizi ya pombe kwa kiwango chochote. Lakini nikupe bonus point kwenye video hii. Yako maambukizi pia ambayo yasipotibiwa mara kwa mara huweza kuleta athari. Maambukizi hayo ni pamoja na ugonjwa wa UTI au maambukizi kwenye njia ya mkojo. Maambukizi haya yanapopenya na kuenea kwenye figo huweza kuathiri figo zako na kuharibu au kusababisha uharibifu kwenye figo. Lakini pia yako magonjwa sugu kama vile ugonjwa wa kisukari pamoja na ugonjwa wa shinikizo la damu. Ukiwa na magonjwa haya yasipodhibitiwa vizuri, yanaweza kukuweka kwenye hatari zaidi ya kupata matatizo ya figo. Kwa hizo ndio baadhi ya sababu au vitu ambavyo nimekutajia kwenye video hii. Hakikisha unazingatia vitu hivi kwa hali na mali. Lakini nikutajie tu baadhi ya dalili chache sana ambazo utaziona endapo una uharibifu wa figo. Moja ya dalili ambayo inaweza kutokea ni kupata kuvimba, hali ya kuvimba miguu au uso kuvimba sana. Hali hii inaweza kuwa ni kiashiria mojawapo cha matatizo ya figo. Lakini kukojoa mkojo ambao unatoka na povu au hali ya povu au kubadilika rangi zaidi, hichi kinaweza kikawa ni kiashiria muhimu sana kwamba kuna tatizo kwenye figo zako. Lakini dalili zingine ambazo ni za jumla hata kwa magonjwa mengine unaweza kuziona ni hali ya uchovu kupita kiasi, maumivu ya chini ya mgongo na kadhalika. Je, una tatizo hili au tatizo lingine lolote na hujapata msaada wa tiba bado? Kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, usisite. Tuwasiliane hapa hapa ndani ya Afya Class kupitia kwenye namba ambazo zinapita kwenye skrini yako, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Lakini kama ulikuwa utambui hili, share video hii na wengine ili wapate kuelewa zaidi. Lakini usisahau pia kubonyeza subscribe button ili ujifunze zaidi kuhusu afya yako. Ni matumaini yangu kwamba umeelimika, umepata elimu kuhusiana na hatari au vitu mbalimbali ambavyo huweza kuleta uharibifu kwenye figo yako. Asante.